To kwa hiyo tathmini hapo kutoka majengo ya Bunge, bila shaka ndilo swala hilo ibuka. Francis Mwangangi niko naye hapa studioni, naibu gavana kaunti ya Machakos. Tumemsikia mbunge pale Owen Baya, bila shaka ndio ubabe huu ambao utakuwa unajitokeza, na vile vile alivyosema Emmanuel To, kuna wabunge tayari ambao hawako bungeni, walikuwa wamefurushwa wiki jana kuhusiana na lile swala linalomzingira Sabina Chege pale. Lakini pengine cha msingi ni kwamba huu mswada wa fedha ni mswada ambao umekuwa na hivuta ni kuvute, wiki baada ya wiki, siku baada ya siku, washikadau wakahusishwa. Je, kuambiwa kwamba huenda mapendekezo kadha wa kadha yakapita, likiwemo ili pendekezo la kupunguza hii ada mfano kutoka asilimia 3 ya nyumba hadi asilimia 1.5, hii ni afueni ama kidogo ni kumfumba jicho huyu mwananchi ambaye ndiye atakuwa na angalia na mzigo wa kubeba?
Jambo la kwanza niseme finance bill ama huu mswada wa kifedha vile ulivyo sasa utafinya Wakenya, lakini najua ya kwamba sisi wananchi wa Kenya tuliwachagua wabunge wetu, wameketi chini na wamesikiza maoni ya wananchi wa Kenya.
Naam.
Acha tuone nini nitatokezea pale. Mbungeni huendi kutumia nguvu, unatumia akili. Mnaweza keti chini mzungumze, mseme wananchi wangu ninaowakilisha wataumizwa ni hii na hii na hii, na mimi naona maoni yangu na nimewaconsult, nimewazungumzia, tumezungumziana, wameniambia nilete hii. Sasa hapo mtazungumziana, lakini hata wakati wangu mambo ilikuwa vile, si ati ilikuwa tofauti na sasa, lakini saa ingine tunaona, unajua wakati unatumia nguvu hakuna maelewano. Wakati unatuziana kama vile tuliona wamechapana na maneno ya kina Sabina Chege mpaka mheshimiwa akaumia, mpaka hata sijui nini alipoteza vitu. Ikipita hapo sasa, hiyo si yale, sifikiri that is part of why wananchi waliamka asubuhi kwenda kupiga ile kura. So langu ni ombi bunge letu, haijalishi uko mlengo gani, angalia mtu ambaye alikuchagua, angalia nchi yako. Ukijua ya kwamba taifa linahitaji fedha, taifa liko na madeni, hiyo that is a fact. Na hiyo madeni si ya hii serikali, hiyo madeni imekuweko hata since independence, tumekuwa na madeni yameendelea yakiongezeka, lakini inafika mahali lazima kama nchi tuangalie haya mambo. Jambo la pili, lazima tujue kuna ugatuzi, na hii maneno ya ugatuzi pia ni pesa. Ikiwa hakuna fedha, basi ugatuzi tunaona utazimia na utakufa tu vile uliisha tulipoanza independence pale. Kwa hivyo huu mswada wazungumze objectively, waangalie ni nini wanaweza punguza.
Naam.
Tukiangalia gharama ya maisha katika taifa letu, tuangalie nini tunaweza pandisha kidogo, mahali watu wataweza, kwa sababu hata vile huu mswada wa fedha ulipo, sioni ukipeleka nchi mbali ikiwa utapita in the current form. Lakini wajumbe vile wamesikiza Wakenya wakaenda Naivasha, wacha tuone ile ripoti itaenda kukua bungeni. Lakini mimi yangu ni kuambia, weka taifa lako mbele, weka wananchi wako mbele.
Tumesikia wabunge kama vile Wamuchomba kwa mfano, licha ya kuwa anaegemea upande wa Kenya Kwanza, akisema kwamba yeye anawasikiza wale wananchi wake. Lakini vile vile watakapoenda bungeni tunajua kwamba Kenya Kwanza wamejipiga kifua mbele, wamesema kwamba sisi tuko na idadi. Hapa Azimio, je, pengine ni vipi alivyosema Owen Baya pale, waje na pengine mapendekezo mbadala ambaye ataweza kumsaidia mwananchi, maanake mswada sharti upite. Huu ndio ufadhili wa hii bajeti. Azimio wataweza kweli pale, itakuwaje ama itakuwa ni vuta ni kuvute, alafu mwishowe basi tutaona ukipita vile ulivyo?
Kuna mambo mawili hapa nitazungumzia. Mimi sizungumzii uongozi wangu wa Azimio, lakini ile najua taifa hili wale viongozi wanaongoza sasa na hata viongozi wetu Azimio wanaongeanga at national level. Hiyo usidanganywe na mtu. Hawa watu wanaongea, hawa viongozi wetu hawa wanaongea, wanajijua. So wakati unasimama kwa mazishi unaongea, wakati uko na issue yako na una reach out to the other one, tumia hiyo diplomacy, tumia hiyo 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 tu, na maneno hapa, hata hapa bungeni itakuwa tofauti.
Ikiwa hapa juu watasikizana, hata mbungeni itakuwa rahisi, kwa sababu hapo ni tupite njia hii na tutapita pande hiyo.
Mm. Mm-hmm.
Lakini wakati unaona watu wanajitokezea kwa mazishi ama kwa rallies, wanasema hii, unatuambia kwa mazishi na mjadala utakuwa mbungeni. Sasa unatuambia kwa mazishi tukufanyie nini?
Mm.
Si uende huko, uende uongee na wenzako.
Mm-hmm.
Ndio kwa sababu naona mimi wananchi wa Kenya nawahurumia sana.
Naam.
Unaona mtu ni huyu, tulikuchagua tukakutuma kwa county assembly, tulikuchagua tukakutuma senate, tulikuchagua tukakutuma bunge la kitaifa.
Mm. Mm-hmm.
Sasa unakuja mazishi kutulelea hapa, tukufanyie nini? Si uende huko utafute wanaume na wanawake viongozi wenzako, mketi chini, ndio haya maoni umetoa kwetu na yale umepata kule na ile know-how yako, at least mzungumze, nchi kuwa nchi moja na tusonge mbele kama nchi.
Mm-hmm. Bila shaka. Mm-hmm. Songe mbele.
So ukiangalia vile iko ni Wakenya, nitasema tu kidogo, tumekuwa tukichezewa na watu hawajui.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Unaona mtu anasimama anasema hii na hii, na wakati ako na jambo lake anapigia huyo rais, wanasuluhisha haraka, wanaendelea. Hii ni siasa, hii ni siasa, na wananchi ndio wanaumia.
Pembeni ni siasa. Aya, mwisho kabisa bajeti. Alhamisi ndiyo hiyo. Tumalizie, mtazamo wako ni upi? Bajeti itakuwa inasomwa rasmi, pengine rais ameshikilia kwamba ni bajeti ambayo ananuia kidogo kuangazia uchumi wa taifa. Itawezekana ni yale yale tu?
Nafikiri itawezekana, lakini niseme jambo moja.
Mm. Mm-hmm.
Hili ni kwamba itakuja itapita. Na Wakenya sasa kuanzia hapo ni sisi tutatoa ushuru tu finance hii budget. Ile iko ni tukue na tuangalie maneno ya ufisadi kidogo, tuangalie maneno ya ufujaji wa pesa, tuangalie, let's tight our belts, ndio tuone ya kwamba at least nchi yetu ikiwa ni hizi services za umma zinaendelea zinapotakikana.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Na jambo lingine niombe kwa heshima kuu, ukiangalia ule mgao wa ugatuzi, tunaambiwa ya kwamba hii pesa ni 15% of the budget ambayo inakuwa based on the last audited accounts. Lakini budget ya serikali kuu ni sasa, ni ya hii, hakuna audited accounts, ni ya sasa. Kwa nini hata ile mgao inaenda kwa county isikuwe ni ya sasa? Ile budget tunaambiwa ni 3.7 trillion kwa mfano, kwa nini isikuwe ni at least 15% of this 3.7 trillion and na si hii maneno ya last audited accounts?
Mm.
Why last audited accounts?
Mm.
Yet it is the same country, same citizens, same everything.
Mm-hmm. Mm.
At least yote ingeambatana na tukue fair to this country. Tuseme ya kwamba tuachane maneno ya audited accounts.
Naam.
Let us be realistic. Tuko na this amount of money, this is what we can raise as a country, na 15% of this wacha iende counties, ndio at least kukuwe na fairness, natural fairness.
Mm-hmm. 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 Naam, bila shaka tunatumai kwamba wale washikadau husika wamesikiza kikamilifu. Mtazamaji, nimekuwa na Francis Mwangangi, ni naibu gavana kutoka kaunti ya Machakos, tukijaribu kutanzua baadhi ya yale masuala ibuka sio tu katika ngazi ya kitaifa, lakini vile vile katika ngazi za kaunti, ikizingatiwa kwamba